Hivi umeshawahi kujiuliza kwa nini watu hawakuheshimu? Sasa leo ngoja nikutajie sababu ambazo zinazofanya watu wasikuheshimu. Kwanza, unaongea kupita kiasi. Heshima hutokana na kuwa na fumbo. Ukiwaeleza watu kila kitu kuhusu wewe, wataacha kukusikiliza na kupoteza thamani ya maneno yako. Pili, unasema ndio kwa kila jambo. Watu hawaheshimu mtu asiyeweza kusema hapana. Mipaka inafanya watu wakuheshimu na kukuchukulia kwa uzito. Tatu, unaacha watu wakukanyage. Usipuuze ukosefu wa heshima. Unawafundisha kwamba wewe ni sawa kukutendea hivyo. Ukikaa kimya mbele ya dharau, hiyo si amani, bali ni udhaifu. Nne, unatafuta sana sifa na uthibitisho. Huhitaji kuthibitisha thamani yako kila mara. Kujiamini ni kimya, lakini kuto kujiamini hupiga kelele. Tano, hutimizi ahadi zako. Heshima hupotea pale ambapo maneno yako hayalingani na matendo yako. Ukiapa tekeleza. Kama huwezi, usiahidi. Sita, unalalamika sana. Hakuna anayeheshimu mtu anayejiona mhanga kila wakati. Watu huvutiwa na watu wanaotafuta suluhisho, sio wanaolalamika kila wakati kuhusu matatizo. Saba, huna nidhamu. Ukipungukiwa uwezo wa kujidhibiti katika tabia, hisia au matumizi ya muda, watu hawatakutegemea na hawatakupa majukumu makubwa. Nane, unashirikisha watu wengi shida zako. Kueleza matatizo yako kwa kila mtu hufanya uonekane dhaifu na asiye na utulivu. Shirikisha mapambano yako baada ya kuyashinda na si wakati unapopambana. Tisa, unajitahidi sana kupendwa na watu. Kadri unavyokimbiza kupendwa ndivyo unavyopoteza heshima. Simama imara katika misingi yako. Si kila mtu anatakiwa kukupenda. 10, hausimamii chochote. Watu huwapa heshima watu wale ambao wenye msimamo na kanuni. Ukiwa mtu wa kubadilika kwa kila hali, huna msimamo wala heshima. 11, unakaa na watu wasiokuheshimu. Watu unaozunguka nao huamua thamani yako. Ukiwa na watu wanaokudharau na kukutumia, kamwe hawataona uzito wako. Na mwisho, haukui kimaendeleo. Heshima huja kwa maendeleo. Ukiendelea kuwa yule yule, kuzungumza vile vile na kufikiri kama zamani, watu watakuzidi na kukuacha nyuma.